Na mnapotutazama, Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Tuseme amen. Amen. Nataka niingie katika neno hili mchana wa leo, na nataka kuongea kuhusu we are God's temple. Sisi ni hekalu ya Bwana. Neno hili Bwana amenipa kwa uzito sana, na ninataka tuzungumze kuliongea kwa sababu lina ufunuo wake ambao tunahitaji kulielewa na kulipata. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi tunapuuzanga hili jambo, jinsi ambavyo sisi tunavyojibeba katika dunia hii, kule ambako tunakoishi, kazini, vile tunavyotangamana na familia zetu, jinsi ambavyo tunavyokaa katika taifa ama katika yale maeneo mengine ambavyo tunavyokaa. Na wakati mwingine huwa tunapuuza hili jambo pasipo na kujua jinsi Mungu ambavyo amekutenga, amekuumba, amekufanya wewe kuwa, kuna mambo anatarajia kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kumbuka ya kwamba Yesu alilipa gharama yote ambayo angelipa ili kukununua wewe. Praise the name of the living God. Ulikuwa mfungwa ama mtumwa, akalipa gharama hiyo yote ya utumwa ili ufanyike chombo chake, ufanyike wake. Na tuelewe hapa kuna nira aina mbili, ama nira aina mbili. Kuna nira ya kishetani, anaweza akakufunga milele, na kuna nira ya kiungu ambayo Yesu anasema kwamba mjifunge nira yangu ambayo ni laini na ni nyororo. Kwa hivyo ulipokuja kwa Yesu, kuna hiyo nira ambayo aliyokuweka, that is a yoke. Mumefunganishwa na yeye kwa sababu ya gharama ambayo aliyokwisha kulipia ili ya kwamba uweze kuitwa mwana. Maandiko inasema katika kitabu cha First Peter inasema ya kwamba we are holy. Yes, we are holy nation, peculiar. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watu wa kipekee. Sisi ni taifa teule. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hili kuna mambo Mungu anatarajia kutoka kwetu. Nataka nisome maandiko katika kitabu cha Korintho wa kwanza 3:16. Na ili ambapo napojibeba, jinsi unavyokaa, ujiulize ninakaa vipi? Ninakaa kulingana na ile standard ambayo Mungu anataka nikae? Ninaishi kulingana na jinsi Mungu anavyotaka niishi? Ninatembea kama jinsi ambavyo Mungu ana expect kutoka kwangu? Bwana Yesu asifiwe. There is an expectation. Kuna matarajio Mungu anatarajia kutoka kwako kwa sababu ya kazi ambayo amekwisha kufanyia. Na mara nyingi tunadharau hili jambo pasipo na kujua, na nitasoma haya maandiko utasikia kuna madhara ya kujibeba ovyo, ya kukaa ovyo, ya kutojielewa ushirika wako na Mungu na jinsi Mungu anavyotarajia mambo kutoka kwako. First Corinthians chapter number 3 verse 16 and verse 17. First Corinthians chapter number 3 verse 16.
Biblia inasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikisha hapo tujibu hili swali. Paulo alipokuwa akizungumzia kanisa la Wakorintho, alilipata katika wakati ambapo ukisoma kutoka mstari wa kwanza utaelewa ya kwamba aliwapata katika wakati ambapo kanisa hili lilikuwa katika hali mbili ambazo zilikuwa nzito sana. One, kanisa ambalo lilikuwa limegawanyika. Kanisa ambalo lilikuwa nasema mimi ni wa Paulo, mwingine ni wa Apolo, mwingine ni wa Kefa. Bwana Yesu asifiwe. Kisha katika hiyo shida akakuta ya kwamba kuna shida nyingine zaidi ya hiyo. Akakuta kulikuwa na shida nyingine ambayo ilikuwa na katikati ya Wakristo, ambayo ilikuwa ni shida ya kwamba walikuwa na utoto wa kiroho. Na ndivyo Paulo amesema. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuta watu ambao wako na shuki, watu ambao wako na matengano, watu wako na uzushi katikati yao, watu ambao walikuwa na vita katikati yao. Kwa hivyo kuna mambo alipata katikati yao, na akawa akiaddress issue hii akitaka kuwaambia nyinyi ni nani kanisa la Wakorintho, kwa sababu hawakuwa wanajielewa. Na hivyo hivyo ndivyo tunajipataga katika changamoto za dunia, ama tumejichanganya katika mambo pasipo na kujua sisi ni nani katika Kristo. So Paulo alikuwa anarejesha kanisa la Wakorintho katika mahala ambapo panafaa kujifahamu wao ni nani, jinsi ambavyo Mungu anavyowatazama, jinsi ambavyo Mungu anavyowajua na kile ambacho amekwisha kamilisha katika maisha yao. So Paulo akawaambia, kwani hamujui? Hili swali mtu akikuuliza kwani haujui, ni kumaanisha anakuambia kwamba tayari hili ni jambo ambalo ni obvious, Jambo ambalo unahitaji kujua. Ni jambo unahitaji kujua. It is an obvious question. So Paulo alikuwa anawaambia, kwani hamujui ya kwamba nyinyi ni hekalu ya Bwana? So this is an obvious question, an answer ya kwamba sisi tunahitaji kujua. It's an obvious thing. Sisi ni hekalu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sasa kutoka hapo akawaelekeza hii hekalu ya Bwana inafaa kukaa namna gani? Yesu agocwo. Maana wakati Paulo alikuwa na address hii issue ni ya kwamba alikuwa anatoa kanisa la Wakorintho kukosa kutazama hekalu, nyumba, jengo. Kwa sababu kitambo katika in the Old Testament jengo ama hekalu ndipo ilikuwa inahesabiwa ni kana kwamba ndio temple ama makali, mahala patakatifu pa Mungu kukaa. Lakini ya kwamba Mungu anasema kwamba hakai katika nyumba iliyojengwa na mikono ya mwanadamu. Amejijengea nyumba yake, anakaa ndani yetu. Praise the name of the living God. He dwells in us. Kwa hivyo Mungu alitoka kukaa katika nyumba. Hii ni mahala pametengwa patakatifu pa Mungu, ndio, lakini Mungu hakai katika nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hakai hapa. Mungu anakaa ndani ya mioyo ya watu. Na kuna kile kinasababisha akae katika mioyo ya watu. John chapter number 15. 15 kutoka hapo mstari wa 21 anasema wanaompenda atakaa ndani yao. God the Father, the Son and the Holy Spirit anakaa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kile ambacho kinachosababisha Mungu akae katika moyo wa yule mtu. Hakai kwa kila mtu. And that's the thing that we need to understand. Yesu alitununua kwa damu yake because he says he is the head of the church. Ili ya kwamba aweze kupata makao. Ni nyũmba arĩhire. Nĩ thogora arĩhire ta ũrĩa ũrĩhaga nyũmba thogora. Wengine ambao hatukai nyumba zetu za kukaa tunalipa rent. Hiyo nyumba ambayo umelipia, hata mwenyewe kuna mambo hawezi kufanya hiyo katika hiyo nyumba. Hawezi kuja ingie ingie hivi hivi. Hapana. Hawezi kuja kuingia kwangu ati kila bedroom na niliingia na ninalipa nyumba. No, hapana. Kuna services ninahitaji katika ile nyumba ambayo ninalipia, apende asipende, anafaa kunipatia. Si ndio? Because you are paying rent ya hiyo nyumba. Yesu alilipa rent. If I may put it that way so that you can understand. Alilipa rent ya hiyo nyumba yako. Kwa damu yake yeye mwenyewe ameinunua. Praise the name of the living God. He bought it with a price. With his own blood, his own life. That's why he says, I am the head of the church. Na usisahau hekalu ni wewe. Kwa hivyo yeye ndiye kiongozi wa hiyo nyumba yako na hiyo hekalu yako. Kwa hivyo kuna mambo ana expect. Vile nikiingia kwa nyumba niliuliza landlord, hii nyumba iko na stima, hii nyumba iko na maji, hii nyumba iko na security, hii nyumba inakaa namna gani? Hizi ni conditions ambazo nipatia ninataka. Yesu alipokununua kuna ma conditions ambayo ana expect umeet. Praise the name of the living God. Because he paid the price for it. Praise the name of the living God. Kama hangelipa basi kungekuwa jambo lingine tofauti, lakini yeye anasema amelipa gharama yote. Hakuna gharama nyingine amebakisha ya kulipa. Kwa hivyo kile ambacho ana expect kutoka kwa hiyo hekalu, hiyo nyumba anayokaa, sisi tunakaaga houses, yeye anakaa in a temple, in a church, and I am the church. Praise the name of the living God.
Amen.
Praise the name of the living God. Na kwa hivyo this is an obvious thing about Paulo alikuwa anaambia kanisa la Wakorintho that you need to know ya kwamba nyinyi ni hekalu ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, wewe ni hekalu ya Bwana.
Amen. Wewe ni hekalu ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Sikia. Hii ni mambo ambayo ni ya kawaida, you know, obvious. Mambo ambayo tayari tunahitaji kuwa tunajua ya kwamba ikiwa nyumba hii ni ya mwenyewe, basi Roho Mtakatifu, na nataka uelewe hili jina. If you read the book of Isaiah 6 verses 3, inazungumzia kuhusu who God is and his title. Title ya Mungu moja, jina moja la Mungu, na ndilo hupatia vitu vyake. Rĩtwa rĩmwe Ngai akombithagia kana anengeraga kĩndũ gĩake.
Sijui nitaiweka namna gani, lakini nataka uelewe hivi. Kuna jina moja ambalo Mungu hupatia kilicho chake. Praise the name of the living God.
Amen.
This jina ambalo linaitwa holy. Jina holy ni neno la Mungu mwenyewe. Isaiah 6 verses 3. In the book of Revelation talks about the same. Ya kwamba wazee 24 wanapoanguka mbele za Mungu wanamuita mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe. So jina hili takatifu ni la Bwana, ni la Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is his name. Na kwa hivyo chochote ambacho anakipokea, chochote ambacho hukuja kinaitwa chake, kinakuwa takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa aliambiwa kwamba alipomaliza kutengeneza tabanako, akaambiwa ya kwamba hiyo tabanako na vitu vyote vilivyo katika ile hekalu aziguze na mafuta, na akishaguza na mafuta zitakuwa zimetakazwa, zimewekwa wakfu na zitakuwa takatifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. And that's why chochote huletwa kanisani katika nyumba ya Mungu, viti hivi, vyombo hivi na vitu hivi vyote tunaziombea na kuziwekelea mikono na mafuta na zinakuwa takatifu kwa Bwana.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
That's why hii temple mwenye hukaa ni Roho Mtakatifu. Because ili ukamilifu wa utakatifu katika maisha ya mtu kupatikana, it is the work of the Holy Spirit. That is why he is called Holy Spirit. Ni kazi yake kutakaza, ni kazi yake kufanya hicho kitu. Na ndipo ya kwamba mtu ambaye hajakubalika ama mtu hajaokoka, hajakubali hiyo hekalu yake ifanyike kuwa ya Mungu, hawezi kuitwa mtakatifu. So this title, this name holy, we don't acquire it. Hatupatangi hili jina kwa sababu ya misingi ya matendo yetu. We acquire it because he paid the price. Praise the name of the living God. That's why Mungu mwenyewe kutoka hapo anatuita sisi ni taifa takatifu. You are holy nation. You are holy people. Why? Because the Holy Spirit of God resides in you. Praise the name of the living God. Na hii qualification ndio itakayosababisha tuingie mbinguni. Maandiko inasema in the book of Romans, inasema ya kwamba God is holy, so we have to be holy. So as long as kuingia mbinguni, kile ambacho kitakachotuingiza ni utakatifu wake kwa sababu ya kazi ambayo alikwisha kamilisha, na kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu amekuwa akiishi ndani yetu. Roho wa Ngai akiondoka, Roho wa Mungu akiondoka katika maisha ya mtu, ni kumaanisha huyo mtu utakatifu umeondoka. So the sign of holiness in a person, the sign is the Holy Spirit. Praise the name of the living God. If he lives, the holiness lives. Because kutunza na kukaa katika utakatifu ni kazi ya Roho, si katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. And because we are the temple of the Lord, na alitununua kwa dhamana, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana kanisa tunasisitiza, kubali kujazwa Roho. In other words, tengeneza mazingara ya moyo wako ambapo mahali Roho Mtakatifu wa Mungu anaweza kukubali kukaa. Akiondoka, ngumu sana. Maandiko inasema kwamba without righteousness or that holiness we will not see God. Hatutamuona Mungu. So ikiwa hii hekalu sisi ambao tunaitwa, kile kitakachosababisha tuingie katika mahala patakatifu pa Bwana ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Na ndipo Paulo akaa akiambia kanisa hili la Wakorintho, you are the temple of the Lord. Praise the name of the living God. And the Holy Spirit of God dwells in you. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. Endelea.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Sikia. Kuna jinsi ya kuharibu hekalu ya Bwana. Na nimekuambia hekalu usitazame hili jengo. Don't look at this structure. Hili jengo. Lakini kuna jinsi unaweza ukaharibu hiyo hekalu ya Bwana. Na hii ndio uchungu ambayo Unasikia maandiko inasema ya kwamba ukiharibu hekalu ya Bwana naye atakuharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo kuna kitu nataka tuelewe mahali hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God. Ya kwamba niko na jukumu sisi na niwe binafsi. Wakati watu wanaposema kanisa fulani, kanisa fulani, inahitaji tuelewe mambo mengine ya kwamba kuna kusanyiko la watu katika mahala pamoja wanaokuja katika mahala pamoja. That is ecclesia. Watu wanaokuja mahala pamoja, kusanyiko kwa sababu ya Mungu. Sisi tumekusanyika mahali hapa kwa sababu ya Mungu, lakini kanisa sio hili. This is a place ya kukutana. Biblia ina define sisi, wewe binafsi, kama hekalu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitakapoelewa hapo, tutakosa, kuna mambo ambayo hatutafanya na kuna mambo tutajua ya kwamba tunapaswa kufanya sisi ili kuweza kutunza Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hii ni warning ambayo ni ngumu sana, ni nzito sana. Wakati tunakuwa warned, if you destroy. And how do we destroy? Because we need to understand, how do I destroy the temple of the Lord? Bwana Yesu asifiwe. Remember, there's this a shift. Kuna mabadiliko kati ya hekalu ya Musa, ile tabernacle ya Musa, na New Testament tabernacle, which I am, which you are. Praise the name of the living God. Mungu alikuwa anakaa katika hekalu. Sanduku la agano limetengenezwa, limewekwa agano, the commandments, manna and the budded. Ule mti wa Aroni ambao ulitoa ulichipuka, ulikuwa katika ile sanduku la agano. Juu palikuwa na makerubi walikuwa wamewekwa katika lile sanduku la agano pale juu. It was gold, imetengenezwa na gold. Na hilo ndilo lilikuwa linabeba ni kama uwepo wa Mungu. Na kila wakati ambapo watumishi wa Mungu ama makuhani walitoa dhabihu, damu yote ya kondoo ilikuwa inagawa, nyingine inakuja inakuwa sprinkled katika lile sanduku la agano walipokuwa naingia katika mahala patakatifu patakatifu. Hii mipangilio yote baada ya kufa kwa Yesu, because now that's the time of establishment ya new covenant. Wakati Yesu alikufa na akafufuka, hii mambo yote aliyatupilia mbali. Na ndipo wakati ambapo alikufa, ile pasia ambayo ilikuwa imegawanyisha the holy place and the holy of holies ilipopasuka, ishara ya kwamba kila mmoja amepatiwa nafasi ya kujipeleka mbele za Bwana. Kitambo ni kuhani peke yake alikuwa anaingia. This changed the whole thing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu anataka kukaa na mimi binafsi. Hiyo wakati Mungu alikuwa anaongea na nabii mmoja. Imagine kama taifa la Kenya tungekuwa na nabii mmoja ama wawili ambao Mungu alikuwa anatumia katika huo wakati, anakuja anatuambia vile ambavyo amesema wakati ameingia katika mara patakatifu, na alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. But today, that's why you are experiencing sauti ya Bwana akikuongelesha either through dreams or through vision or audible voice, because the whole thing changed. Wakati Mungu anaponena nawe, hanenani nawe akiwa mbinguni. You may not understand this. Mungu haongeangi nawe akiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoenda, akienda aliambia, atuambia kwamba hata tuacha mayatima, atatupatia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye atakayetufunulia ukweli. So Roho Mtakatifu wa Mungu ndio hutufunulia ukweli wote, ndio hutuambia kila kitu ambacho kiko katika siri katika uwepo wa Bwana. Kwa hivyo ndio maana Roho Mtakatifu anaweza kuongea. Unaweza kuwa usiku, dunia mzima saa hizi hatujui ni mamilioni ya watu wangapi Mungu amezungumza na wao, amefunulia watu wangapi. Bwana Yesu asifiwe. So Roho Mtakatifu wa Mungu hayuko limited na nyakati, masaa, majira ama chochote kile. So he can speak to any one of us anywhere. Umelala, umeamuka, unatembea, he can speak to you. Bwana Yesu asifiwe. Because he dwells in you. Na anajua makusudi ya Mungu. Ndio maana anapewa siri na Mungu anatufunulia sisi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. So wakati tunapo, watu wengine hufikiria kwamba ninaweza kuwa niko na uhusiano na Mungu na Mungu Baba na Mwana na niko na sina uhusiano na Roho. The sign ya kwamba niko na uhusiano na Mungu na Baba, Mungu Baba na Mwana ni ishara ya Roho Mtakatifu. It is the Holy Spirit who is the seal. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sidhani ya kwamba ninaweza kuwa na uhusiano na Baba. Mimi tunapendana na Baba, lakini hatupendani na Roho. Ama tunapendana na Mungu Baba na Yesu Mwana, lakini hatupendani na Roho. Mimi hatupatanagi na Roho. Utatu Utakatifu hawezi ukaugawanya. It is either you have him or you don't have him. It's either you are in a relationship with him or you don't have a relationship with him. Either he dwells in you or he doesn't dwell in you. The whole Trinity. Praise the name of the living God. Na ndipo maandiko inasema ya kwamba katika hawa wote unaweza ukatukana Mungu na ukasamehewa. Unaweza ukatukana Yesu na ukasamehewa. Lakini Roho Mtakatifu wa Mungu hakuna mwanadamu atasamehewa kwa sababu ya makosa hayo. Kwa hivyo kama kuna dhambi ambayo tayari hukumu yake imewekwa, it is sealed, ya kwamba hauwezi ukasamehewa, ni kumtukana Roho Mtakatifu wa Mungu. And this is the same Holy Spirit who dwells in us. That's why the Bible says, do not grieve the Holy Spirit. Don't quench him. Maana hulia, husikia uchungu. Ana hisia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunapomruhusu akae ndani yetu, tujue ya kwamba tuko na utatu utakatifu uko ndani yetu. Unaposikia unaongea kwa ndimi za Roho na kweli na za Roho Mtakatifu, unapopata maufunuo, unaposikia hiyo furaha na amani ya Bwana ndani yako, kweli Roho Mtakatifu ako ndani yako, shukuru Mungu. Ũngĩthiĩ ũmũthĩ nĩ ũgũthiĩ igũrũ. Because Holy Spirit does not dwell anywhere. Hajaribingi. Aha. Mfano, Samson alikuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. He was filled akiwa katika tumbo la mama yake. Kutoka akiwa katika tumbo la mama yake, Samson was filled with the Holy Spirit. Alikuwa na Roho wa Mungu. Akazaliwa. Akatembea na Mungu. Akapatiwa majukumu ya kukomboa Israeli kwa Wafilisti. Na akawa katika mahali ambapo aliingia katika majaribu. Leo nilikuwa naambia kanisa la Mwireri, wakati mwingine usihukumu mtu akijaribiwa. Kuna majaribu na kuna dhambi. Hakuna mtu ambaye ni prone ya kwamba hawezi kuingia katika majaribu. Samson alijaribiwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mara ya sita. Hiyo mambo yote katika hizo mpaka mara ya sita, Roho Mtakatifu wa Mungu hakumwacha. Hakumwacha. Bado Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa ndani yake. Na ndipo Wafilisti wakikuja, alikuwa anakata kamba, alikuwa anawapiga, hiyo mambo yote alikuwa anafanya kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa juu yake. Ukiona mtu anajaribiwa, sijui aliandikiwa tumese, sijui alifanyiwa nini na mtu fulani, sijui nini, lakini hakurespond ama hakuingia kwa box, usimhukumu my friend. Hiyo ni majaribu. Hata Yesu alijaribiwa. Kwani Yesu alihukumu mtu? Alihukumiwa kwa sababu ya kujaribiwa na shetani? So majaribu ni ya mwanadamu, kila mtu atapitia katika dunia hii. Lakini wakati Samson tu alifanya makosa, akajitambulisha yeye ni nani, akasema nguvu zangu zinakuanga kwa nywele hii, sijawahi nyolewa kutoka utotoni, mkinyoa tu hizi nywele mimi nimeisha. Wakati alisema hivyo, Delila akapata nafasi akamunyoa. Maandiko inasema kwamba alipoambiwa ya kwamba Wafilisti wanakuja, Samsoni akifikiria ataamka vile alikuwa anaamuka na nguvu, hakujua Roho Mtakatifu hata akienda. Hakujua. Na hapo Wakristo ndipo tuko na shida. Hatujuangi Roho Mtakatifu wa Mungu akienda. Nasikia mchungaji mwingine akisema kwamba wakati unapojazwa, na ni kweli unapojazwa Roho tutajua. Hauwezi ukastahimili hizo nguvu zikikukalia. You are changed, you are a different person. Kutoka mtu ambaye alikuwa anaitwa Saul, alipojazwa Roho Mtakatifu aliongea kwa lugha, hakueleweka. Roho Mtakatifu wa Mungu akiingia ndani yako utajua. Hauwezi ukakosa kujua. You will know. If you are filled, you are filled. Because there are signs and wonders that follow. Praise the name of the living God. Anapoondoka hata hauwezi ukajua. Nisikia Apostle Kimani akisema kwamba hata kunyongwa huwezi ukanyongwa, ati usikie umenyongwa kwa sababu anaondoka. Hujuangi. He moves silently. Na ndipo Samson hakujua. Alienda kuamuka na nguvu akifikiria zile nguvu ako nazo, akakuta alienda kitambo. Hana roho.
Sasa mara nyingi hatujui hii temple ambayo tunakaa nayo, ambayo Roho wa Mungu anakaa ndani yake, kuna yale mazingara ambayo yanayotaka kukaa ndani yake, na tukiyaharibu ndipo anasema ya kwamba ataharibu huyo mtu. Kwa hivyo kile ambacho atakachofanya ni kuondoka, ataondoka na hautasikia impact. Utakuja na ile experience yako tu ulikuanga nayo, utaendelea tu vile uko unaendelea, lakini katika kuendelea kwako utakuta hey, nimekauka. Tena kupiga pepo vile uko unapiga zinakuambia uka tokweje, uka come we shave you. Bwana Yesu asifiwe. Mambo inabadilika. Praise the name of the living God. And these are the things that we may find ourselves wakati mwingine tumefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Umeelewa ya kwamba huyo jirani yako ni hekalu ya Bwana. How do you live with that person? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokaa katika kanisani unakutanga kuna vita nyingi. Watu wainuanga tu vita, eh? Wanapiga huyu, napiga yule mwingine. Migawanyiko katikati ya watu, nasubua wale wengine, pasipo na kufahamu ya kwamba kile ambacho nachofanya na unadhuru ni hiyo hekalu. Na ndipo Paulo akiambia kanisa la Wakorintho kuhusu hili tendo walilokuwa wanalifanya, hii migawanyiko yote ambao wameleta kanisani, the divisions ambao walikuwa wameleta kanisani, hawajui wameharibu mazingira mazuri ya Mungu kukaa, Roho Mtakatifu wa Mungu kukaa. Nawaambia ndio utapata ya kwamba mnaweza kuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, mnaweza kuwa mnatembea na Mungu, lakini muanze tu vita. Tame Roho wa Ngai no kuhereheraga. Tunaondoanga Roho Mtakatifu wa Mungu. Hiyo kikundi yenu muko hapo, mnakaa mnahudumu mahali ambapo mnapohudumu, mkianza hizi vita, shuki, utengano, mambo kama yale, he leaves. He leaves. Praise the name of the living God. Huondoka tu. Bwana Yesu asifiwe. And that's why Paul was warning the church that whatever you are doing, bringing division, hizi vita ambazo mumeleta katikati yenu, unaondoa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. The other thing ambazo huleta mambo ya wale ambao walikuja katika wakati wa Paulo, wakati huo walileta doctrine funny funny. Na ni vizuri tujichunge na hizi doctrine ambazo zinasemekana ni mpya mpya. Kuna doctrines ambazo zinakujanga ambazo zinaharibu kanisa. Kama nakumbuka kuna miaka imepita, kuna gospel ilihubiriwa na iliharibu kanisa sana. Ilikuwa gospel of prosperity, si ndio? Naikumbuka sisi ya kwamba si maandiko, but it was over exaggerated. Na watu wakawa wakatumika vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hii gospel pada mbegu. Mlipanda 310. Ha? Wengine walipanda. Hii gospel ya kwamba unataka muujiza, leta sehemu fulani. Gospel ya uongo. Naweza kufikiria ni ukweli lakini ni uongo. God says, the Bible says, you are given freely. Give it. Kumbuka Simon ambaye alikuwa mchawi alienda kununua kipawa cha roho, akaambiwa kwamba be cursed, ulaaniwe. Ulifikiria kipawa cha Mungu kinaweza kununuliwa kwa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutoa sadaka yako toa kwa hiari. Kuna mtu mmoja alikuja hapa kanisani siku moja, mama alikuwa amepitia changamoto nzito sana, na kuja akaniambia kwamba pastor, mimi nataka deliverance na ningependa pastor uniambie nitatoa pesa ngapi, kwa sababu ya tulikuwa na mama. Kamuuliza pesa, akaniambia nataka ni pesa ngapi unataka pastor nitoe ili unifanyie, uniombee ukombozi. Mama alikuwa mgonjwa kwa miaka. So mimi nikamuuliza, mimi kwanza nilishangaa nikashtuka, kwanza nikampeleka katika maandiko nimfundishe ili niweze kuelewa, aweze kuelewa ya kwamba hakuna dhabihu unaweza ukatoa ikununulie uponyaji, wokovu, ukombozi. Hakuna. Not even a single cent.
Not one. The Bible says all the price was paid by Christ Jesus. Whatever you'll do, it is willingly. Ni kwa sababu ya upendo unafanya, lakini hauwezi ukanunua uponyaji chochote kutoka kwa Mungu kupitia fedha zako. Hauwezi. We give as you are told is a show of love. Ni ishara ya kumwonyesha Mungu na kupenda jinsi hii. Bwana Yesu asifiwe. So nikamwelekeza na nikamwambia, alipokuwa anatoa sadaka nikamwambia hata usitoe leo na usitolee hapa, tafuta wakati wako wewe kujiweke kwa madhabahu na ile kitu ambacho nataka kutoa. So alikuwa na shida na Mungu akamponya. So Mungu hafanyi kwa sababu yetu sisi ya kile anachoweza kutoa. Ingekuwa ni hivyo na kuambia matajiri hakuna kitu ambacho wangeweza kununua kutoka kwa Mungu. Pesa basi tungehonga Mungu kwa watu, tungehonga Mungu kwa njia yote ile. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi msitoe kwa sababu tunahitaji mambo mengine yahitaji fedha. But you need to understand that. Praise the name of the living God. I was talking about perverse doctrines. Jambo la pili, immoral behavior ambazo huondoa Roho Mtakatifu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo Paulo alikuwa anazungumza. Unahitaji kujichunga mwili wako. Dhambia mwili, safisha mwili, kapiga kaperfume. Hata kama una kaperfume, jipake mafuta vizuri. Tunza huo mwili kwa sababu Mungu amekupatia. Kuna mchungaji mmoja Mungu alikuwa anatumiwa na Mungu sana, lakini akawa na shida moja ya kukula. Hakuli, akamekataa kukula, hakuli vizuri, ni kuhubiri na kushosha mwili katika kazi. Siku moja akatumiwa message, akatumiwa mtu akaambiwa kwamba Mungu ameikujia roho yako, nataka roho yako kwa sababu umeshindwa. Mungu alikupatia farasi ukashindwa na kumchunga. Akashindwa farasi mgani? Sasa ndipo akaambiwa kwamba Mungu alikupatia mwili utunze ili uweze kubeba mtu wa ndani, ili uweze kufanya kazi yake, lakini ulishindwa. Bwana Yesu asifiwe. It is one of the servants, imeandikwa katika kitabu kinaitwa God's General. Alikosa kujichunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili huu akakosa kushughulikia, kuangalia vizuri. Kunywa dawa za minyoo ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama hayo, safisha mwili, chunga mwili, kula vizuri, kula balanced diet, kula vizuri, chunga huu mwili, maana mwili huu ndio unabeba Mungu. Na ukiseparate hizi vitu viwili, ukiweka mwili hapa na roho hapa, ni kumaanisha haitaweza kubeba, haitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Now the thing is this immoral behaviors, praise the name of the living God, ambazo huchafua hekalu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo maandiko kwanza, dhambi moja Biblia inazungumzia kuhusu dhambi ya usherati. Maandiko inasema kwamba kufanya hii una najisi mwili wenyewe. Kwa hivyo katika dhambi zingine zote zinafanyika nje ya mwili, lakini hii inafanyika kwa mwili, ambayo hii ndiyo hekalu ya Mungu, ambayo ndio Mungu anaita takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God.
Amen.
Na ndipo maandiko inasema vizuri ya kwamba wanaotenda tendo hili hawana akili. Bible nĩ yaragia kiugo kĩu na nĩngaiguĩra andũ acio tha, no ndina ũndũ ũngĩ ndingĩkĩmenya no hũthĩrio kiugo oro kĩu. Sina neno lingine naweza nikatumia tu ila lile tu limeandikwa pale, that ya kwamba he who commits adultery has no sense. Ya Kiswahili inasema afanyaye tendo hili hana akili. Kama kuna kitu, hata kama umesoma kiwango gani, uko na madigrii ngapi, lakini unafanya usherati na haya mambo, ndũrĩ hakiri. Na tini ndauga nĩ maandĩko nĩguo maugĩte. Maana tendo hili hunajisi hekalu ya Mungu ambayo Mungu hukaa ndani yake. Yaani umeexchange, sitaki Mungu, nataka usherati. Anasema ni kama hauna akili. Kwa sababu how can you exchange such a precious thing with nothing? That exchange. Anasema ndũrĩ hakiri. Ni kama mtu akuja kudanganya, uko na kitu ya dhamana sana. Ni kama wale watu mnafanya gambling. Niona mtu mwingine akilia amepoteza mamilioni ya pesa. Sijui alikuwa amekubeba loan, nikaenda. Yaani unaenda tu kwa sababu obukia gatege.
Sio mnakaita Avatar ama Aviator ama inaitwa nini? Mnaijua? Hawa wameokoka hawajui. Hawa hawajui hizi vitu. Mtu anaingia kwa gambling. Unapoteza pesa yako. Mtu alikuwa ameuza, mama moja alikuwa nilisikia mzee akisema kwamba alitoa pesa, alikuwa ameuza ng'ombe, akaachia mama pesa, alafu yeye akaenda, maana walikuwa nafaa kuanzisha biashara. Mama akaona haha, hii gategeni kiumbukia hii ng'ombe, at least hii 30,000 na kitu, pengine mzee atanipata na 70,000. Woi, mutimia nginya ng'ombe wewe umbukire. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. These are the things that destroys the temple of the Lord. And when you destroy the temple of the Lord, these things can happen. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaharibu hekalu, either maisha haya ama maisha yanayokuja. Na tunahitaji kujiuliza, mimi nitaharibiwa na Mungu kwa sababu ya hekalu yake? Watu wa Mungu, niwaambieni hili jambo ya kwamba naweza kuwa si sasa, lakini naweza kuwa ni wakati unaokuja. Inaweza kuwa nimepoteza nafasi yangu ya maana sana katika Mungu na katika maisha yangu. Kwa sababu gani? Niliharibu hekalu ya Bwana. That's why the Bible says there is no sin that goes unpunished. Naweza kupitia mambo mengine najiuliza imenitoka wapi? Hallelujah. Nataka niweze kuomba na msikizaji wetu anayetutazama mchana wa leo. Ningependa tuungane nao, tunaweza kuomba mchana wa leo kwa jina la Yesu. Anayenisikiza, ambaye amenisikiza katika huo muda na hizo dakika zote. Kunayo neema ya Bwana katika kurejesha mwanadamu. Na pia Roho Mtakatifu wa Mungu anaweza akarudi katika hiyo hekalu kimpa nafasi. Nataka tukaamini Bwana masaa haya kwa jina la Yesu. Ningependa uombe nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe makosa kule nimeharibu hekalu yako kwa njia yote ile, nisamehe, nitakaze, nioshe na damu yako Yesu.
Nimeharibu njia yote ile, nisamehe, nioshe damu yako Yesu.
Naomba nafasi nyingine
Nafasi nyingine
mbele za uwepo wako.
mbele
Ulimpatia Samsoni nafasi nyingine,
patia Samson nafasi nyingine, nipe nafasi kwa jina la Yesu.
nipe nafasi nyingine kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, njoo ndani yangu, nimekukaribisha.
Roho Mtakatifu wa Bwana, njoo ndani yangu, nimekukaribisha, pata nafasi ndani yangu, ukae kwangu, kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Pata nafasi ndani yangu, ukae kwangu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Bwana kwa ajili ya mtazamaji. Mungu mtakatifu, naomba mkono wako ukawa juu yake. Safisha hiyo nyumba, moyo wake Bwana, itakaze, ili Bwana uweze kupata makao ndani yake, ewe mtakatifu, na ukakae ndani yake, ukamuongoza katika njia zako, ukamuelekeza kwa utukufu wa jina lako Bwana. Ninakubariki, ninanena baraka juu yako kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea urejesho, pokea nafasi nyingine katika jina la Yesu. Ninakubariki kwa jina la Baba, la Mwana na la Mtakatifu wa Mungu. Naomba na kushukuru na kuamini. Amen. Nataka niombe na nyinyi.